Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe, kuna kengele ambayo itakuja pia unaibonyeza mara moja. By the way, Showboy hapa StephanoTemu, na issue ambayo ina trend na kumake line ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya WEMASEPETU kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize featuring Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Kwangwaru. Lakini kuna lines ambazo zinasema kwamba I wish ningekuwaga na mavumba, mkwanja manoti ni kuonge vya thamani, ama niwe fundi wa kuigiza kama Kanumba, Masanja Joti usiwe mbali nami, na kwambia kwamba Dali, I need your love uwe nami, haki ya Mungu nakupenda, nobody can show you love, usiamini ukishawapa wanakwenda. Oh, basi jilegeze nikubebe mgongoni, ielewi deka nikudekeze, nikutunze kama mboni hatari. Na hiyo ni moja ya lines ambayo ipo kwenye ngoma mpya ya Diamond ambayo ameshirikishwa pamoja na Harmonize, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kwangwaru. Na tumeona jinsi ambavyo WEMASEPETU ameonyesha love na kupitia ukurasa wake wa IG, kwa sababu nyimbo hii imetoka tu audio, ameposti cover ya hii nyimbo ikiwa inaimba kwenye kile kiaudio ambacho kwa kina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, amini kama Instagram, na kusema kwamba majamaa kama vile wametisha hivi, maneno humu ndani ni balaa, fanya kudownload brand new track from a boy from Tandale na Konde Boy, mmeua. Alafu akawatagi Diamond pamoja na Harmonize, na hapa chini akaweka vilove kiss, love kiss. So you already know kwamba jinsi ambavyo labda ameandika majina, tumeweza kuona ameanza kuandika Diamond akafuatiwa Harmonize, kwa maybe love imeenda kwa Diamond, kiss ikaenda kwa you already know, au sio? Huu ni mtazamo wangu. Pia Harmonize anakuambia kwamba vitu vingine haviwezekani hata kwa ufuko wa dawa, yani hapa anamaanisha kwamba vitu vingine haviwezekani hata kama mtu akipigwa dawa nini mawaganga na kitu kaa hizo. Hapa anasemaje? Hebu nitajie kitu ambacho tumekisahau hapa ambacho unaona kabisa hakiwezekani. Akamaliza kusema hashtag Kwangwaru featuring Simba Lincoln Mabayo, au sio? Kifupi hiyo ndio ngoma ambayo kwa sasa ina trend kwenye YouTube Tanzania pale namba 1, japokuwa ni audio na inasumbua kinoma noma. Pia tumeweza kuona jana Zari the Boss Lady akiwa ameondoka Tanzania kurudi South Africa. Ukiachia mbali hiyo, pia tuliweza kumsikia Faiza Ali akiwa analalamika jinsi ambavyo wasanii wa kibongo hawezi kupewa madili na kitu kaa hizo. So tumeweza kuona msanii mwingine wa kike ambaye amejitokeza na kuongelea hili swala, na maanisha Shamsaford, na yeye amewachana makavu kwa star wenzake kuhusiana na sakata la Zari kupata deal nono la pesa mingi kibongobongo na sio Mtanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika caption moja ndefu kinoma noma ambayo anasema kwamba morning my people, naona tu watu wanalalamika kwa nini madili yanawapita mastaa wa bongo na wageni ndio wanapata nafasi hiyo. Mimi nina mtazamo tofauti kabisa. Kabla ya kuanza kumtafuta mchawi ni nani, bora tukajikagua wenyewe kwanza. Nina uhakika kila biashara ina conditions zake na kila biashara inahitaji faida. Hakuna mfanyabiashara atakayekubali kumchukua star wa kibongo kisa uzalendo alafu apate hasara. Tusipige ukweli, sisi wenyewe baadhi ya wasanii tumevunja uaminifu na wafanyabiashara wakubwa kutokana na matendo yetu. Unapozungumzia kuwa ambassador, unazungumzia kubeba brand ya mtu. Sasa ni nani atakayekubali kuchafua brand yake ibebwe na mtu asiyeeleweka? Swala sio kujulikana, ila unajulikana vipi? Maana kama jamii inakudharau, hata hiyo bidhaa unayoibeba itadharaulika. Kikubwa tujifunze, swala sio kujulikana tu, ila swala ni kuwa unajulikana vipi, watu wanakutambua kwa lipi, kisha akili kichwani mwako. Ni vizuri tumeumia, sasa tujipange na kufukia mashimo yaliyotoboka ili na sisi tuheshimike na kuthaminika. Niliyowakera mnisamehe tu, lazima tuishi kuambiana ukweli. Karibu. Lakini kifupi, hayo ndo maneno ambayo ameyatoa Shamsaford, mke wake na mshikaji Mapenzi Classic na kitu kaa hiyo, you already know, au sio? Chidi Mapenzi. Na nikaona nisogeze kwa fasi ya Dwasi, wewe binafsi utakuwa umejiongeza, na pia kikubwa ilikuwa ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya WEMASEPETU kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize featuring Diamond Platnumz, na maanisha Kwangwaru, na nadhani utakuwa umepata kitu pia binafsi. Just drop mawazo yako hapo chini kwenye comment section, itakuwa poa poa kinoma noma, au sio? Binafsi mimi hapo unaweza ukanifollow kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram. Mimi natumia jina moja, yani StephanoTemuvevo. Ukinifollow kule itakuwa fresh ama nini. Lakini pia good news kwa wale wote ambao wanahitaji vitenge vyenye quality na ubora wa hali ya juu. Piga simu namba 0658 400 246 ama wacheki Instagram, wanatumia jina moja, yani vitenge_quality. Na pia ukifanya nao biashara utaletewa vitenge au mzigo wako popote pale ulipo nchini Tanzania. Na mimi sina zaidi ya kusema kwamba asanteni kwa love na support ambayo mnanionyesha since day one. Hamjawahi kuniangusha. You already know what it is baby. Me I'm out here. Bye.